Wa Nemi TV. Leo nimerudi tena kuleta mrejesho wa baada ya video niliyoweka nikieleza namna ya kusaidia kuhudumia mmea ambao tayari una changamoto ya wadudu aina mafuta. Sasa leo nakurudishia mrejesho, nipo shambani hapa kwa yule mtu ambaye tayari shamba lake lilikuwa limeshapatwa na tatizo. Ni tayari unaweza ukaona tayari limezaa matunda mengine tu mazuri kama haya unayoyaona, limezaa matunda mengine mazuri na tayari maendeleo sio mabaya. Haya hapa unaweza ukaona baada ya kufuatilia utaratibu ule niliokueleza wa kuweka mbolea, kupiga dawa ya ukungu, kupiga dawa ya wadudu, unaweza ukaona tayari mmea unaleta matunda. Matunda haya hapa na tayari mmea umebadilika, matunda mengi tu. Yapo matunda hapa unayaona, yapo matunda hapa, yapo matunda hapa, yapo matunda hapa. Haya ni maendeleo mazuri, maendeleo mazuri ambayo tayari mkulima huyu ameanza kuyapata baada ya kuona mmea ulikuwa umeshakuwa na majani kama haya, majani kama haya. Maana yake angeweza kukata tamaa, angeweza kukimbia, lakini baada ya kuweka video ile ambayo ilikuwa inaeleza namna ya kukabiliana na changamoto hii ambayo wakulima wengi sana wamenipigia simu wakisema wana changamoto hii. Sasa leo nakuletea mrejesho kwamba ukifuatilia ule utaratibu ambao nilikuwa nakueleza, basi utakuwa na maendeleo, utakuwa na improvement. Naweza ukaona mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Nemi TV, kuna improvement kubwa sana, kuna improvement kubwa sana. Nilikueleza kwamba kabla hujakimbia, unaona matunda yanazaliwa tu, matunda ni mengi na tayari kulikuwa kumeshakuwa na changamoto, kulikuwa kumeshakuwa na changamoto. Lakini unaweza ukaona baada ya kuwa ameweka mbolea, na hasa nilimwambia pamoja na kwamba mmea umeshakuwa mkubwa, lakini weka mbolea ya urea kwa ajili ya kufanya mmea uweze kumaintain greenish. Na wewe unaweza kuona tayari baada ya kuweka mbolea ya urea kuna mabadiliko ambayo ni makubwa. Tunazaa matunda kama hivi, tunazaa matunda haya hapa unayaona, eh? Unaona mmea unazaa matunda. Kwa hiyo nikueleza mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Nemi TV, kabla hujakimbia shamba, hebu jaribu kufuatilia, jaribu kufuatilia, usiwe unakata tamaa mapema. Umeona matunda haya hapa, ni kweli mmea ulikuwa umeshakuwa kama hivi, lakini tayari baada ya ule ushauri, baada ya maelekezo, tayari unaweza kuona matunda yanayozaliwa sasa mengine, matunda yako mengi tu yanazaliwa, matunda haya hapa mengi yanazaliwa, mengi yanazaliwa. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba at least na sasa huyu mkulima anaweza akapata walau akarudisha gharama zake, pamoja na kwamba kumekuwa na changamoto kubwa ya hali ya hewa, kumekuwa na changamoto ya magonjwa, lakini at least unaweza ukaona sasa kwamba kuna kubadilika. Haya ni matunda yetu. Mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Nemi TV, ninaamini ya kwamba unanifuatilia, na ili kudhihirisha kwamba unanifuatilia ni namna ambavyo una comment, namna ambavyo unanipigia simu. Mimi nijaribu tu kukuelekeza kwamba kilimo cha matikiti kinahitaji pia umakini, kinahitaji ufuatiliaji na kinahitaji usikate tamaa. Baada ya kusema hayo, mimi nakutakia siku njema na kilimo chema cha matikiti. Lakini kama ni mara yako ya kwanza, usisahau kusubscribe, kulike pia na kucomment ili uwe wa kwanza kupata video zetu.